Baada ya migogoro mingi kuweza kutokea katika familia ya bibie Kajala Masanja pamoja na familia ya bibi wa bwana mkubwa ambaye ni Marioo. Sasa leo hii bwana Marioo ameamua tu kuweka wazi kuhusiana na swala zima la yeye kuwa kimahusiano na bibie Paula. Hatimaye mahusiano yao bwana yameweza kufika mwisho. Sababu kubwa ni ile ile ambayo inayozungumzwa kwamba bwana mkubwa huyu ambaye ni Marioo ameshaweza kupata mwanamke mwingine, lakini pia kubwa zaidi ni bwana mkubwa huyu kuweza kufunguka mambo mazito, ikisemekana kuwa bibie Paula huwa anatoka nyumbani majira ya usiku, akiulizwa anasema kwamba hivi mimi ninaweza kufanya kitu cha kijinga wakati ninalea, hicho kitu hakipo. Sasa Marioo kwa upande wake alikuwa anamuonya mara kibao sana kuhusiana na hiyo tabia yake. Kiukweli hakuweza kubadilika, lakini kwa upande wake anasema kuhusiana na yeye kuhusisha kwenye swala zima la kuwa kimapenzi na mwanamke mwingine ni uongo tu, kwa sababu yeye binafsi aliweza kutoa msaada tu kwa yule binti, lakini uhalisia wa mambo yeye hakuweza kutoka kimapenzi kwa bibie huyo ambaye aliweza kutaja kwamba ni mtoto wa chuo na ana miaka ni mtoto wa 2000. Sasa kubwa zaidi kutokana na hili jambo, Marioo leo ameamua tu kuweza kuweka wazi kuhusiana na hitimisho la swala lao la hawa watu wawili, kuwa sasa hivi kila mtu anaangalia maisha yake moja kwa moja, kwamba hawa watu wawili wameweza kuachana mazima, kwa sababu mambo yamekuwa mengi kwenye hii familia. Tuliweza kuona Kajala Masanja akimvaa mkwe wake ambaye ni Marioo, na hili kosa ambalo aliweza kulifanya bibie huyu ambaye ni Kajala Masanja ni kuweza kumwanika mkwe wake mitandaoni na kumsema vibaya, akidai kwamba kama ameweza kumchoka mtoto wake aweze kumwacha tu kuliko kuendelea kung'ang'ania naye na kuweza kumtesa. Sasa Marioo binafsi ameamua tu kufanya maamuzi mazito na kuweza kuachana na huyu binti aweze kuangalia mambo yake. Na kubwa zaidi Marioo ambalo aliweza kufunguka ni kuhusiana na yeye, kuna siku huwa anapata pesa na kuna wakati huwa anakosa. Sasa Paula kwa upande wake kuhusiana na swala la pesa kuweza kukosa mpenzi wake, yeye hatakagi kulisikia kabisa. Yeye anachojua ni kuomba pesa na kuweza kupatiwa pesa, lakini kuhusu swala zima la Marioo kukosa pesa kwa upande wake hataki kulisikia wala nini. Sasa hii nayo ndio sababu Marioo halichoweza kugundua kuwa Paula hana mapenzi ya dhati kwake, ila anahitaji tu pesa zake ili aweze kukidhi mahitaji yake binafsi. Sasa leo hii bwana Marioo tu ameamua kuweka mambo wazi, na tunajua kwamba Marioo ni mwanaume fulani au ni msanii fulani ambaye ni mkimya sana, tofauti na watu wengineo. Ukiona Marioo ameweza kufunguka masuala yake mazima ya silini, ujue mambo yamemfika hapa, kwa sababu tuliweza kuona kwa Chino vile vile alikuwa anamfanyia mambo mabaya, lakini mwisho wa siku aliweza kufunguka kuhusiana na mambo yote ambayo yanayoendelea na watu waliweza kumwamini na kumuelewa vizuri. Huenda na hili jambo ambalo aliloweza kulifunguka kuhusiana na familia ya bibie Paula Kajala, huenda watu wakamuelewa na wakajua ni kitu gani ambacho anachokimaanisha. Wengi waliweza kumsihi kwamba walee mtoto, lakini kwa upande wake anasema imekuwa ngumu kutokana na mwenzangu anaweka kipaumbele sana pesa kuliko mapenzi ya dhati. Bwana, mambo mengi sana katika hii familia ya bibie Kajala Masanja, lakini pia leo hii bwana, kwa masikitiko makubwa Marioo ameamua tu kufunguka ya moyoni. Sasa hatujajua kama Paula ataweza kumuomba mume wake msamaha au vipi. Nikusii tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.